Tunachukua épisode ingine inakuja, ni za mingi mingi, lakini taleta ingine ambayo imeleta shida. Yeye huyu msema Kinyarwanda mwingine Mkongomani anayesema Kinyarwanda, kwa kuwa ile mnaipendaka sana Rwandophone, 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 Bwana Barthelemy nafikiri Bisengimana, naweza kujidanganya kwa prénom, lakini ni Bisengimana, tofauti na Bisengimana yule ambaye alikuwa general wa polisi. Yule general wa polisi yeye ni Bisengimana wa Bibangwa, hana rapport na yule wa Nord Kivu. Ikakuwaje wa ndugu zangu? Barthelemy Bisengimana ambaye inasemekana, sijafanya utafiti, ya kwamba yeye ni yule wale Wanyarwanda walio toshwa Rwanda wakati Belgique imepewa ruhusa na Société des Nations, ndio mama yake ya ONU, koko yake ya ONU ambaye alikuwa ni mwanzilishi wa hiki kinaitwa leo ONU, Société des Nations, ambao waliunda wakati ya capitulation ya ule ya Baalema wale wa kwanza wa 14-18 wameshindwa. Waliposhindwa wakawanyang'anya territoires zao zote, Togo wakawanyang'anya Togo, wakawanyang'anya Cameroon, wakawanyang'anya hii Tanzania, wakawanyang'anya Rwanda, Burundi, wakawanyang'anya sikumbuki nchi gani nyingine ile. Kome tunasema juu ya Kongo, wakapakamata wakachukua a 1925. Unaona ile tutelle hizo nchi zote zilikuwa ku tutelle ya hiyo Société des Nations, ilikuwa tu ni materritoire géré par ile Société des Nations. Bakachoka kugérer nchi, haiko facile, wakasema bwana, kila nchi kamate ikamate bo ale français, mnaona si tutachukua Togo, tunachukua na nani, hapana nani, hapana Cameroon, nadhani ilikuwa ni Togo. Togo oui, Bafrançais bakakamata comme ils avaient à côté, walikuwa wako na pia na Cameroon, je pense, je peux me tromper dans l'histoire, inawezekana, lakini bakapatia Congo, bon, du moins Baanglais bakakamata pia na Tanzania ilikuwa ya Baallemand, banasema unashindwa, tunabanyang'anya vyote mlikuwa navyo. Walichoka, Société des Nations ilichoka na kugérer, ikapatia mainchi. Tukakamata Rwanda comme sixième province, Burundi comme non, Burundi na Rwanda septième province du Congo belge. Yetuisha tuli nani, Belgique isha inunua, inainunua kwa roi Leopold II, anauzisha juu ilikuwa ni shamba yake Kongo yote. Kasema gouvernement unipatia autant d'argent, mimi nabapatia hiki kitu mkigérer sasa. Njo mu 1908, une année avant akufe ule Leopold II, akauzisha Congo, État indépendant du Congo, akauzishia kwa gouvernement. C'est ainsi que gouvernement kaanza kuigérer ile ya Belgique. 1925 Société des Nations nashindwa kugérer, na sasa bwana, kamata hiki ki Rwanda Urundi. C'est ainsi que bakaza créer, inakuwa Congo Belge Rwanda Urundi. We Congolais uko na we Rwandais, we Rwandais uko Congolais, we Burundi uko Congolais, unaenda unarudia. Donc il n'avait même pas de kumuuliza naenda wapi kumpaka. Banakamata ba Rwandais banaleta huko, banakamata ba Congolais banabapeleka kule, parce que mnawaziaka tu ni Banyarwanda tu ndio waliletwa huko, wala Barundi kuwapeleka kule makalima ile 1925 1930 sasa ndio walianza kubaleta umu wakwenda banatumika mabarabara kuingia masociété ya minière.
Ile ya Katanga leo Gécamines, etc etc. Bali kamata pia ini partie ya benzetu bale banani Bahunde, bakabapeleka kama balienda fanya nini kule Ruhengeri kule kuko fasi kabambe wanakuwa kama na commune mzima ya Bahunde tu. C'est une histoire que les gens ne racontent pas. Il y a des Bahunde là-bas qui parlent Kinyarwanda ça, mais ils savent que kwabo ni Masisi. Et aussi sont là-bas. Sont devenus Rwandais, il y a personne qui les dérange. Kulikuwa ya génocide ya vitu gani nabo bakabifesi vile vya génocide, mais ils sont là aujourd'hui, jusqu'aujourd'hui, ils sont pas rentrés, hakuna mtu anamkula kidole, wewe ni nani? Sasa les gens disent que Barthélemy Bisengimana naye anaweza kuwa wale wa 1930. Il a étudié ingénieur et tout et tout. Mobutu akamwapprécier si le plan ya ingénierie yake. Vous savez que bon, présidence ya Mobutu ilikuwa ni il voulait vraiment ku développer ma ujasusi manini, akasema wewe unapasha kuya utatumika na mimi, akampropulser comme directeur de cabinet yake. Ikajipoze ile kitu, unaona bale Banyanga, bale Bahunde bengine bakwetu huko, bale Bashi, Bafuliru, banani, Babembe balianza ile mahabari tout ça, Banyarwanda, Banyarwanda haiko ya leo. Déjà avant ma 70 kule savait déjà tellement que biko ma politicien bikuingia population bikajulikana vile déjà que kesho itakuwa moto hapa. Banyarwanda, Banyarwanda. Ule Paluku ile 63 alianza kusema no, barudie kwao, barudie kwao. Tukatalia tugabule kwetu juu ya nini? Barudie ni Barwande, ni Barwande. Ile Rwande Rwande ye Denis Paluku akajisahaulisha kusema kama frontière zilikatiwa kipande kimoya kibasema Kinyarwanda bako ngambo yetu ya Kongo na kingine kiko ngambo ya huko. Sasa kule kwabo Mabeni balikata pia, balikata yero royaume yemo vipande viwili, wale Bakonzo wakagabulika, wamoja wanakuwa Bayira Banande, wengine wanabakia Bakonzo. Ils sont des frères et des sœurs partout, t'avais les frontières. Akasahau kama naye wanaweza muita na wewe Muganda, il a oublié pour des raisons politiques. Voilà kwenye bilitoka vijana, msikuwa mnatafuta midi ya 14 leo, Banyamulenge vitu gani, Batusi Batusi. C'est un venin qui a été inoculé kwetu tu, yenye haifanyikage haikufanya ailleurs. Bale Bakatumbi ils sont des frères de l'autre côté, Balunda Bululu de l'autre côté, babitu gani, c'est de part de la frontière, parce que kale kakitu ile mukia baliingiza côté ya Congo nayo ni 1910, haiko mbali, 1910. Avant 1910 ile mkia inaendaka chini, la ceinture qui préfère ile kwenye Leopold alibwazia kama huku kutakuwa à part Leopold de gouvernement ya Belgique isema nono, hii kipande hii tunaweza kuibadilisha na huku kunoro, na sisi tulikuwa tulipanda msiri Sudan, kipande kabambi sana msiri Sudan. Il a fallu ma arrangement, si vous lisez vous allez comprendre, ma arrangement particulier jusqu'à tout tuka échanger ile kipande ya kule yulu msiri Sudan, Banglais bana kikamata na si tukakamata ile mkia, parce qu'on visait les cuivres ile wakati et la guerre faisait rage, et développement ya électricité, il fallait faire ma fil électrique et tout ça. Le cuivre a joué beaucoup de rôles pour l'électrification ya dunia, na ni cuivre ya Congo na ile ya Chili, parce que njo pays mbili za kabambe mu dunia zina produire cuivre, le Chili et la RDC. Bale wazungu bakakamata kile kipande, toutes les populations qui sont là, kama ile mkia iko tu unavuka huku ngambo ya droite unaenda Zambia, ukivuka tena ingine droite unaenda Zambia, donc tulibaingia kaemo. Ces populations là qui sont devenues congolaises, c'était des Zambiens. Ça pose aucun problème. Juu ya nini? Hakuna mtu mwenye anakiinza kisiasa atukane benzake aseme waende kwao. Kutenda kwao wapi? Parce que kwa ndio kwao pale. Ule msema Kinyarwanda mwiko pale mwenyewe Mkongomani leo anasema Kinyarwanda sawa de l'autre qui est là, qui est de l'autre côté. Anasema Kinyarwanda sasa mwenyewe kwa Uganda pale en face. Moi j'ai des tabu na gari. Bali nionyesha unaona kale ka kilima ni Rwanda pasa, Rwanda. Hapa napo oh, ni Uganda. Donc c'est le triangle. Unaona ka triangle kako pale Congo, Rwanda, Uganda. Ces gens-là ne parlent que du Kinyarwanda pire. Y a pas de problème. Mais si tukaifanya problème politiquement, Socialement hakuna takitu Paluku. Leurs frères sont venus en 63, banajiinstaller mule monani mu kwenye kuko leo nani yani d'ailleurs c'est là où on a fait la nani maentraînement ngambo ya Nyongera kule mbele kidogo ya Rutshuru, Kiwanja, voilà, Kiwanja, ça vient ni kabambi ya cité là, il y a plein de banande balikuya kutana bulongo volcanique kipro, manake biazi, maharagi, mabituka tutu juu ni balimai bakuwa banani banande, ils sont produits là-bas, batoka personne là demanda si mnaenda kwa fanya nini huko, ni Congo Congo. Mais ebo Paluku anabambia: "Oh non, vous êtes des Rwandais, vous rentrez au Rwanda." Wewe unakutana benzenu kwabo, unaanza babia so bon njo Banyarwanda, weye njo Mkongomani wala alisi. Huyo mtu afanye nini? Atafanya nini? Il en est de Banyamulenge. Ils arrivent, ndio ndio, ngombe, owa, tout ça, kanisa moya, je ne sais pas, kunywa damu, ti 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 ti. Il a fallu que ba politiciens bakuye baseme: "Non, non, non, non. Eh bwana, weye Gisaro unaweza kupata vraiment una Bafuliru bakuvote weye comme député. Mie Malago ni échoué, mie Zembe Zembe ni échoué, mie tous ces gens-là qui ont posé waka échoué, nani akapata, ça créait de la rancune. Voilà d'où vient les problèmes chez nous. Mtarudia kwenu, hamuko ba hapa, hamuko ba sana, habikuya kutoka kwa Banyamulenge. Moi je vous dis, j'ai 69 ans. J'ai vu venir ces choses-là, je les ai vues comme ça. Na niko na vivre tena. Banyamulenge n'ont jamais amené de problèmes. Sasa wewe unasema non non, mlikuya mkatuua. Mais avant vita vikuya vya kufukuza Mobutu, parce que fukuza Mobutu c'était international, ce ne sont pas des Banyamulenge. Banyamulenge ont été baliajiriwa, kuajiriwa ni kuwa recruté comme tous les autres combattants. Il y en a eu plein de bâches, plein déjà de partout. Alors, il faut pas muanze kuleta histoires za bongo que kuna benye balianzaka na non, ceux qui ont commencé, ce sont des politiciens qui vous tiennent. Ndio tuletea hizi shida za hivi. Ile tabatosha kwanza kama mko mayele. Asante sana.